Karibuni ndugu zangu na dada zangu popote mnapo tazama video hii. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya siku nyingine kuweza kurekodi clip kidogo tu. Mungu ni mwema kwa sababu ya kazi ambayo inaendelea hapa. Kwa wale wote ambao wanafuatilia, Mungu awabariki. Wale wanauliza maswali, mubarikiwe pia na muendelee kujielimisha. Kwa wale ambao wanatukanana, mnathibitisha kwamba imani yenu ni bandia. Yaani wewe ukiulizwa swali ujibu pale kutukana watu kwa comments, inathibitisha ya kwamba imani yako ni bandia, huwezi ukaitetea na hauna Mungu hata kidogo. Labda ni sali alafu kisha niulize swali kwa sababu ya wakati, nitakuwa na clip kidogo sana leo. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Nina swali tu kidogo leo kwa ndugu zangu wa Kiislamu. Ukisoma katika Quran kuna vitabu ambavyo Allah ameviteremsha. Ukisoma katika Qurani kuna vitabu ambavyo Allah ameviteremsha. Nitasoma kutoka Quran tafsiri ya Barwan, ambayo niko nayo hapa. Quran tafsiri ya Barwan. Tusikie vitabu ambavyo Allah ameteremsha, kisha swali langu la leo ni moja tu. Hadith ziliteremshiwa mtume gani na kwa aya gani? Hadith ziliteremshiwa mtume gani na kwa aya gani? Hebu sikiliza Qurani sura ya pili, aya yake ni ya 87, 287. Tusikie Allah anasema amefanya nini hapa. Kisha wewe Muislamu tuambie Quran, I mean hadith hizi mnakimbilia kila wakati ukilemewa kutetea imani. Na hakika tulimpa Musa kitabu na tukafikisha baada yake mitume wengine. Musa amepewa kitabu ambacho ni Torah kwa mujibu wa Quran. Kwa hivyo ukisikia Torah ni kitabu ambacho Allah amepeana kwa mtume ambaye anaitwa Musa. Ukisoma pia Quran 28:43. Aha, hicho ni kitabu cha kwanza. Kitabu cha pili tunaenda katika Quran 17:55. Mola wako mlezi anawajua vilivyo waliomo mbinguni na katika ardhi, na hakika tumewafadhilisha baadhi ya manabii kuliko wengine, na Daudi tulimpa Zaburi. Namba 2. Kitabu cha pili ambacho Qur'ani inatambua kimepatianwa ni Zaburi. Amepewa mtume anaitwa Daud. Aha. Kitabu cha tatu, soma Qur'an 5:46. 5 46, 46 inasema hivi: na tukawafuatishia hao Isa bin Maryam kuyahakikisha yaliyokuwa kabla yake katika Torati, na tukampa Injili iliyomo ndani yake uongofu na nuru, na inayosadikisha yaliyokuwa kabla yake katika Taurati, na uongofu na mawaidha kwa wacha Mungu. Kwa hivyo kitabu cha tatu ambacho Qurani inatambua ni Injili. Yaani kuna Torah, kuna Zaburi na kuna Injili. Haya, tusikie kitabu kingine ambacho Qurani inatambua, ili sasa na wewe ututolee tu hiyo aya moja utusaidie nayo. Hii hadithi unakimbilia kimbilia kila wakati, ilipewa mtume gani kwa aya gani? Haya, sikiza 87, 87, 18 and 19 inasema hivi: na hakika haya yamo katika vitabu vya mwanzo, vitabu vya Ibrahim na Musa. Kumbe Ibrahim ana vitabu kwa mujibu wa Quran, Suhuf za Ibrahim 87 aya ya 18 19. Kwa hivyo tuna vitabu vingapi sasa? Torah, Zaburi, Injil, Suhuf za Ibrahim. Haya, kisha sikia 2:136, 2:136, 2136. Tusikie ni vitabu vigani vingine ambavyo Quran inatambua. 2136 inasema, semeni nyinyi tumemwamini Mwenyezi Mungu Na yale tuliyoteremshiwa sisi Waislamu sasa, walioyateremshiwa na yaliyoteremshiwa Ibrahim, hii tumeona ni suhufu za Ibrahim. Kuna Ismail, Isahak, Yakub na wajukuu zake, na waliopewa Musa na Isa, na pia waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao mlezi. Kumbe hata manabii walipewa vitabu, vitabu ambavyo ukiangalia katika Bible kuna the books of the prophets, kuna Isaiah, Jeremiah, kuna Ezekiel, kuna Daniel, Amos, Hosea, wote wale. Kwa hivyo Torah, Zaburi, Injil, Suhufu za Ibrahim, vitabu vya manabii, the books of the prophets, yanatajwa ya kwamba yameteremshwa. Alafu ya mwisho 29:47, 29 ni sura 29 aya yake ya 47. Aha, inasema nini? 29:47 inasema, na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani. Sasa Muhammad anaambiwa namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, kitabu cha tano. Torah, Zaburi, Injil, Suhuf za Ibrahim, vitabu vya manabii, sorry, cha sita Qur'ani. Namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani. Ama usome 12:12, Allah anasema tumeiteremsha hii Qur'ani kwa Kiarabu ili mpate kufahamu. Swali limesimama, hadithi ziliteremshiwa mtume gani kwa aya gani? Hadith zilimteremshiwa mtume gani kwa aya gani? Yesu anasema mumeachana na maneno ya Mungu mukaenda kufuata hadithi za wanadamu. Mumeachana na sheria ya Mwenyezi Mungu mukaenda kuzifuata sheria za wanadamu. Ndiyo maana tunasema wewe Muislamu, tupatie aya Allah ameteremsha hadith ambazo ndio zimeshikilia Uislamu. Bila hadith hakuna Uislamu, na ameteremsha kwa aya gani? Ili yeah, you have left the words of God for human traditions. Acha nikupe hiyo aya hapa. Ukisoma katika kitabu cha, kama sijakosea, inafaa kukuwa ni Mathayo, labda ni 15 9, kama sijakosea, Mathayo 15:9 ama Marko 7:13, Mathayo 15. Akakuja akawaambia, the Pharisees and the scribes came to Jesus from Jerusalem and said, why do your disciples break the traditions of the elders? Sio maneno ya Mungu, traditions of the elders, for they do not wash their hands when they eat. He answered them, and why do you break the commands of God for the sake of your traditions? Yani hapa kuna mambo mbili. Mwenyezi Mungu anateremsha maandiko yake, mnaachana na maandiko yake, mnaenda katika traditions ama tamaduni za wazee wenu, ama hivi vitu ambavyo mnaita hadith. For God commanded, honor your father and mother, and whoever reviles father or mother must surely die. But you say, if anyone tells his father or mother, whatever you have gained from me is given to God. He needs not to honor his father. So for the sake of your traditions, you have made void the word of God. You hypocrites. Isaiah prophesied of you when he said, these people honor me with their lips, but their hearts are far from me. In vain do they worship me, teaching the doctrines and commandments of men. Ndio nimekuambia, unakuta watu ambao wanafundisha maneno ambayo Mungu hakuteremsha, wanakuambia haya ni maneno ya Mungu. Usome katika Mathayo 15:1-9, na bado haya maneno utayapata katika Marko 7, ambayo Yesu anasema kuna watu wameachana na maneno ya Mungu wakaenda kufuata njia za wanadamu. Mwenyezi Mungu akubariki. Ndugu yangu Muislamu, swali liko hapo kwako. Hadithi zimeteremshiwa mtume gani na kwa aya gani? Sababu hadith ndiyo msingi wa Uislamu. Bila hadithi hakuna Uislamu. Hadithi ndio inakuambia vile utasali, toa viatu kienda kusali, pasha tohara mtoto, adhana, hiyo vitu yote iko ndani ya hadithi. Hadithi imeteremshiwa mtume gani kwa aya gani? Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.